Karibu Kipotoshi.
Asante sana.
Tuko na mchekeshaji ghali.
Kwanza kwa nini kipotoshi? Yani hiyo
Ama anapotosha watu, si anapotosha watu kutokana na ucheshi wake.
yani kipotoshi.
Ndio hivyo.
Hapana, ni jina tu.
Kipotoshi maana yake nini?
Halina maana yoyote, yani ni kama mtu anaitwa labda sijui nani Huseni labda,
Lilikujaje?
ni jina la utani la anko wangu. Mimi jina langu kabisa naitwa Francis. Kwa anko wangu alikuwa anaitwa Francis, lakini alikuwa anataniwa wanamuita Kipotoshi. Kwa walivyonipa hilo jina na mimi wakaanza kunitania hivyo.
Okay. Kwa nini ulichagua kutumia Kipotoshi kama jina lako la sanaa?
Niliona ni jina ambalo yani mimi nimelelewa na bibi yangu, kwa hiyo hata yeye mwenyewe alikuwa ananiita Kipotoshi. Hivyo hivyo Kipo. Kijiji kizima kinaniita Kipo. Hata nyumbani wengine hawajui hata kama naitwa Francis.
Okay, lini ulijua kwamba unaweza kuchekesha?
Nahisi nikiwa shuleni nilikuwa nikisimulia story watu wanacheka, nikijibu tu swali ambalo pengine kauliza mwalimu au kaongea watu wanacheka. Nikawa naona kabisa mbona kama hii ngoma inawezekana, lakini wakati huo pia nilikuwa naangalia angalia pia vichekesho, kwa hiyo nikawa nasoma na magazeti hivyo, ikawa nachanganya magazeti, naangalia TV na mimi nikisimulia basi watu wana enjoy. Yeah.
Na safari yako ya kutoka Tununu mpaka jiji la joto ilikuwaje?
Tununu ndo wapi?
Kwenye mchele.
Okay.
Mchele unaonukia Tanzania nzima.
Unaweza kuuliza tena maana kama
Tununu, safari yako ya kutoka Tununu Mbeya mpaka kufika Dar
ilianzaje yani?
Yeah.
ilikuwaje?
Okay. Ni ilikuwa mwaka gani? Kama 2018 hivi. Sio mbali sana. Sisi ni wale ambao bado tujachanganya hapa da.
Bado bado.
Bado tuna Christmas chache sana. Alafu zingine zenyewe tunaenda kuchezea Mbeya tena huko huko.
Okay.
Yeah, sasa 2018 nahisi nilikuwa nipo sehemu nafanya kazi. Alafu sasa pale palikuwa pana free wifi. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo kuingia kwenye kompyuta hivi naangalia YouTube muda wote.
It's pana free wifi.
Sasa nikakutana na washikaji wanafanya stand up. Au cheka tu, wakina walikuwa wakina Haleluya kipindi hicho, Mr Romantic, Joe Master alikuwepo na Alimi, Optalema, walikuwa wengi wengi akina Kisoli. Na kama anachekesha, wakati mimi hapo ofisini nilikuwa nikiongea watu wanacheka. Sasa nilikuwa nikiangalia washikaji mbona kama yani sio kama wanaigiza. Mimi binafsi nilikuwa sijui stand up comedy maana yake, yani nilikuwa sijui stand up comedy. Sasa nikawa naona mbona anafanya kama kitu ambacho hapa ofisini mimi nakifanya. Kwa baadaye nikaanza kutamani. Kwa nikawa nimejaribu kuwacheki, wakaniambia kama unataka hivyo njoo da. Hatuwezi kusaidia ukiwa mkoani.
Uliwa DM?
Ni MDM Kisoli na Koi. Afu uweze amini, yani ile DM ya Koi amenijibu mwaka huu mwezi wa kwanza, yani 2025. Toka 2008 18.
Kwa hiyo Kisoli ndo alikuwa wa kwanza kukujibu.
Sasa mimi nakumbuka kabisa. Sijajua Koi ilikuwaje, alinipa namba ya mdogo wake ila hakunijibu.
Namba alikupaje sasa?
Na mimi nashindwa kuvuta picha hapa ilikuwaje, ila alinipa namba ya mdogo wake ambaye ni Clay. Aliniambia mcheki huyo hapa. Hivyo tu, hakunipa maelezo yoyote.
Okay.
Ila Kisoli yeye akanijibu, akanipa namba yake na yeye. Kwa nikampigia, nikamuelekeza, akasema kama vipi uje da. Wote jibu lao lilikuwa ni moja tu, nije da.
Njoo da.
Kwa hiyo sasa wakati niko kule hiki kisa kakaangu mwenyewe sijui kama anajua, mimi nimesoma journalism. Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi, niko field. Sasa brother alikuwa da. Sasa ni ngumu sana kumwambia mtu eti brother naomba unipokee na kuja kuchekesha huko da. Sidhani kama kuna mtu anaweza kupokea kwake.
Na kipindi kile mambo yalikuwa hayajachanganya kama sasa hivi.
Ni pagumu sana. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hapa napofanya field redioni nime apply wapi huko da. TBC. Naomba nije hapo nikafanye field TBC. Yeye akafurahi akasema kama ndio hivyo haina shida njoo. Sasa mimi lengo langu naenda kufanya malieso huko Cheka tu. Kwa hiyo nikaja da kwake. Kama kawaida asubuhi nilikuwa natoka nimelala vizuri kabisa. Naenda zangu wapi? Sinza huko Cheka tu ambako nilikuwa nakaa Koi. Nafanya lieso mpaka jioni narudi nyumbani. Sasa wao wanajua mimi nimetoka wapi?
Huko TBC.
TBC. Walikuwa wakuulizi mbona hatukuoni au kukusikia?
Nikaa naambia niko huko kitengo cha newsroom.
Sasa yani najaribu kujiuliza ile ndio au kina Koi wamekwambia njoo Dar, hawajakupa assurance yoyote kwamba labda ukija ndo mambo yatatiki muda huo huo, maanake pia sidhani kama walikuwa wameona kazi zako. Ulijiaminije yani kwamba bana mimi naacha shughuli zangu huku Mbeya, naacha mishe zangu, naondoka naenda, au ulijipanga kwamba lolote litakalotokea nakabiliana nalo?
Okay, kwa mara ya kwanza hiyo 2018 pale redioni niliaga kwamba kule Dar kuna ndugu yangu anaumwa, itabidi mimi niende pia. Nitaenda kukaa wiki mbili. Ambapo nikaa nimepiga hesabu kama mambo yatakuwa mazuri mimi sirudi, mambo yasipokuwa magumu nitarudi. Kwa hiyo huku nilikuwa nimeaga redioni.
Hapo ulikuwa ushamaliza chuo?
Iko ya mwaka wa kwanza tu ule nanili. Kwa hiyo yani kwamba sijamaliza, yani ni vitu vya kuungaunga tu. Kwa hiyo nikawa nimenanili, nikawa nimekuja. Kwa nikawa natoka zangu Goba na kuja zangu Sinza huko. Sasa utaratibu wa Lieso ulikuwa unaanza saa 10 jioni. Kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kidogo. Tunaanza saa 10 jioni, utakuta tumaliza Lieso saa 4, saa 3. Na hapo pale ni familia, mimi ni mgeni. Sasa kwanza kuwagongea mlango, yani wao walikuwa saa 2, saa 3 wameshalala. Na daladala za huku da vurugu mpaka unafika nyumbani saa 5. Sasa kwamba yani nyumba nzima wao wameingia ndani, wewe ndo unarudi, chakula sijui tena. Yani unajishtukia mwenyewe tu automatic. Kwa hiyo nikaa nimerudi tena Mbeya kwenda kujipanga upya. Kwa hiyo safari baada hapo tena 2019
Kwa hiyo hapo kaambia Kisoli na Koi utarudi.
hata sikuaga, yani niweze amini. Mambo yalikuwa magumu. Nilifanya kama lieso mbili tu hivi. Nikarudi kwa sababu walikuwa watu ni wengi, sio kwamba eti yani wanakuchunga sana. Mimi mwenyewe nilifurahi tu kuwaona kwamba jamaa hawa kumbe ndo hao. Basi baada hapo nikarudi zangu.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo Kipotoshi. Ulisema wakati umeona hizo clip hukujua kama ni stand up comedy, lakini kitu alichokuwa wanafanya uliona kama mbona mwenyewe naweza kufanya. Ulikuwa unawakusanya watu kwenye sehemu uliokuwa unafanya field, unaanza kuwachekesha au ilikuwaje?
Amna hapo redioni newsroom mnakuwa wengi sana. Huyu ana edit, mwingine sijui anafanya nini. Sasa yani mimi nilikuwa nikiongea automatic watu wanacheka.
Watu wanacheka.
Kwenye vikao vile pengine Ijumaa tunakaa vikao ofisi nzima. Bosi akisema kila mtu achangie chochote mada, mimi nikianza kuchangia mada yangu watu wanacheka. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, yani nilikuwa najiona hivyo, lakini pia nilikuwa na imani sana kwamba mimi lazima nije kuwa mchekeshaji.
Kwa hiyo sasa ulivyorudi Mbeya kujipanga?
Ya nikakaa sasa hii safari ya pili nikasema hii nitaenda moja kwa moja, kwamba sasa hii nilikuwa nimeamua kabisa kwamba naenda.
Mazima.
Sasa huku Mbeya mimi nitarudi, aidha nirudi niwe maiti au nirudi nikiwa nimetoboa. Kwa nikaa nimepiga hizo hesabu kwamba kwa vyovyote vile sirudi tena, kwa sababu hata redioni nilikuwa nimetoroka safari hiyo, sikuaga tena sasa. Kwa safari ya pili ikawa hivyo, ndo nikatoka nikafikia kwa mshikaji wangu Gongo la Mboto huko. Kwa safari ikaanzia hapo sasa. Kwa nikaa natoka Gongo la Mboto naenda Lieso
Sinza.
Sinza. Sasa hapo nilikuwa niko free, naweza kurudi muda wowote kwa sababu nakaa na mshikaji. Kwa hiyo issue ikawa hivyo. Hivyo tunahudhuria Lieso hivyo kila siku. Hatupangwi lakini. Watu ni wengi. Sasa hii sijajua kama ni bahati au ni nini. Misho yangu ya kwanza napanda 2019 mwezi wa 8. Nilikuwa na jamaa yangu mmoja anaitwa Mawest. Sisi tulikuwa tumekosa nafasi, yani line up imepangwa, watu ni wengi mno. Kwa hiyo yule mdogo wake na Koi ambaye ndo anapanga line up akasema, bana nyinyi hapa hatuwezi kuwapanga. Sasa cha ajabu hiyo siku kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa, kama mko mnafahamu marehemu Boss Masa, yule mdada. Kwa kufika siku hiyo tukawa tumebaki wawili. Yule mdogo wake Koi akanichukua mimi Clay, akasema haya, wewe ndo utafungua show, uta open. Kwa mara ya kwanza watu ni wengi, hata sijawahi kuchekesha sehemu yoyote. Mimi nilivyokuwa Mbeya nilikuwa najua nachekesha, lakini sikuwahi kwenda sehemu yoyote kwa kuchekesha wala kuigiza. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigumu kidogo, lakini namshukuru Mungu tulifanya vizuri. Yaani watu walicheka.
Ulijisikiaje kwamba ndo siku ya kwanza kama unavyosema hujawahi kuchekesha, lakini alhamdulillah watu wakacheka?
Nijisikia vizuri sana. Sana. Na nijisikia vizuri zaidi kesho yake ambapo Kisoli kama amenitumia picha za show, yani niko stejini pale, afu nyuma huku inaonekana cheka tu. Niliweka status siku hiyo. Rafiki zangu waliona kama nimetoboa maisha sana.
Kumbe ndo kwanza safari ya kujitafuta imeanza.
Kumbe hiyo siku sijapewa hata shilingi 100 yani. Kwa hiyo Safari ilikuwa ngumu, lakini mimi kwangu haikuwa ngumu sana kama wengine yani.
Okay. Okay. Najua kuna changamoto Kipotoshi. Changamoto ambazo unakutana nazo zimewahi kukufanya utamani kuacha kuchekesha?
Hapana. Sijawahi kufikiria kuacha kuchekesha. Ila kuna namna tu unaona sasa huu star kama sisi wenyewe nafasi tulizokuwa nazo hizi tuna fan base ndogo, sio kubwa sana, lakini kuna vitu nakutana navyo vina disappoint. Sasa
Kama vitu gani?
na hizi comment pia mashabiki
Comment za Instagram na Twitter.
za Instagram.
Comment gani zinakugafilisha?
Unajua sisi stand up comedy ni kacha mpya kwetu huku.
Kabisa?
Kwa hiyo watu wengi hawaijui. Kwa hiyo unaona kwa mfano ukienda sehemu nyingine kurudia material yako, utakuta mtu anakuandikia waraka mrefu hapo. Huyu anarudia sana, hajui kuchekesha nini na nini. Ya, lakini unajua tu kwamba huyu ni shabiki yangu, yani yeye alikuwa anatamani kuona kitu kipya kingine. Kwa nimemdisappoint, unaachana naye tu, lakini yani inakuuia ugumu sana ukienda sehemu zingine kufanya show sasa, kwamba mpaka utafute kitu kipya, wakati ile ni mali yako unaweza ukaitumia vizuri tu.
Lakini pia kwa nini urudie na wakati we ni mchekeshaji by nature? Kwa sababu kwa nilivyokusikiliza we ni mchekeshaji by nature, kwa nini usiwape yes, kwa nini usiwape wale ambao wanakufuatilia kitu kipya kila siku?
Kitu kipya kila siku.
Okay. Unajua sisi wachekeshaji tuko tofauti kidogo na watu wa muziki. Mtu wa muziki akirudia wimbo wake hauna shida naye, una enjoy tu.
Kawaida.
Na mimi siwezi kurudia set kwenye audience ile ile. Ya, kama ni da hapa, ndio maana sisi da tunafanya kila mwisho wa mwezi show moja. Kwa mwezi show moja ambayo utaenda na material mapya, uweze ukarudia. Lakini mimi nikienda Mwanza ambako najua kabisa sijai kwenda kuperform, nitatumia silaha yangu ambayo najua kabisa hii set hii ni kali.
Kabisa. Lakini kuna mashabiki ambao wanasafiri na nyie wakisikia mna show da, wana Mbeya,
Sio tu wanasafiri na wao, lakini kuna ambao hawaendi pale mlipo sehemu ya event, wanafuatilia kwenye mitandao.
wanaangalia kwenye social media.
Kwa hiyo kama uli perform da, anaangalia. Ukienda Mwanza anaangalia akitegemea utampa kitu kipya.
Okay, sasa inakuwa ni ngumu sana ukamchekesha mtu mmoja wakati unaona kuna watu wengine 200 wako pale ambao hawajawahi kukisikia hicho kichekesho. Yeah,
Kabisa.
Aha.
ni rahisi kumuomba huyo msamaha, bwana samahani, kielele chako na wewe ulikuwa unakuja kufanya nini huku Mwanza? Waachie wenzio wageni wasikilize hii jokes ambayo walikuwa hawaijui, wewe ushaisikia da. Inakuwa lakini uweze kusema eti uandae kitu kingine ambacho huna uhakika nacho kwa sababu ya mtu mmoja tu, inakuwa ni ngumu. Lakini ile pia ni mali yako.
Basi kumbe pia muda mwingine huwaga mnaishiwa vichekesho.
Kwa sababu ni kazi ngumu sana pia, kwa sababu tunaandika, sio kwamba vinakuja tu automatic.
Kipotoshi, baadhi ya wachekeshaji wanalaumu vyombo vya habari kwamba hawapewi nafasi sawa, hampewi nafasi sawa ukilinganisha na wanamuziki. Na wewe ni mmoja wao?
Mimi siwalalamiki, ila nilikuwa na, yani nilikuwa na shauri media zitupe airtime kama ambavyo nafanya muziki. Unajua muziki una nafasi kubwa sana kwenye kila radio.
Kabisa.
Nyinyi wenyewe hapa lazima kuna kipindi cha burudani ambacho kinaanza saa 7 pengine mpaka saa 10 huko masaa 3. Imagine hiyo ni radio bado TV kila sehemu.
Yeah, na tukiwa hata kama hapa kwenye kasri tuna DJ anapiga muziki.
Anapiga muziki mtaita hivyo, na sisi tulikuwa tunatamani tupewe hizo nafasi kwamba kuwe na kipindi maalum kwamba bwana kutokea saa 6 mpaka saa 8 tunazungumzia mambo ya comedy tu. Yaani Jumatatu mpaka Ijumaa, isiwe kama hivi kwenye kipindi cha Kasri ya Kikeke alafu tunachomekwa kasehemu hapo bwana. Yaani kama hatujawa official fulani hivi.
Lakini nyinyi ni official. Unajua kama hii buruda Kipotoshi, hii ni segment ambayo ipo kila siku na tunaita wasanii wa aina mbalimbali, wachekeshaji, wanamuziki, wacheza ngoma, kila aina. Kwa hiyo hapa ni burudani zote. Sio kwamba mmechomekwa, hii ni sehemu yenu na hata mkitaka kuja muda wote mnaweza kuja, sio?
Safi. Hiyo ndio tulikuwa natamani sasa kila media angekuwa na hiyo kitu, ingetusaidia sana na ingetuaminisha kidogo kwa wafanyabiashara.
Aha.
Unajua muziki sasa hivi watu wanapewa madili makubwa kwa sababu ushaaminika tayari.
Kabisa.
Yeah.
Fahari kiasi gani kuona hatua zinazopigwa na stand up comedy sasa hivi?
Ni kubwa sana kwa sababu nikiona hivi wachekeshaji wanakuwa na mafanikio, inakuwa rahisi pia watu kuanza kuheshimu kwamba hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo watu wana disappoint sana pia, Ni hii kazi yetu. Yaani mtu akikukuta sehemu akuchukulia serious.
Kabisa.
Mnaweza mkakutana hapo airport. Akakuita kipotoshi. Kumbe na nyinyi mnapanda ndege. Yaani tunaonekana kama yani hatukustahili kabisa. Au mnakutana sehemu inaweza ikawa cafe au restaurant nzuri ya heshima au hoteli. Mtu akashangaa kukuona hapo, yani hajategemea. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya vitu vikubwa au chekeshaji anafanya vitu vikubwa, mimi nafurahi kwamba bwana hii ni kazi kama kazi zingine tu, na usichukulie poa. Kwa hiyo ni heshima kwetu.
Na wachekeshaji siku hizi mnapata madeals.
Sana
Kati ya watu ambao wanaongoza kupata deals hasa hasa za Instagram, sijui kufanya matangazo, sijui wapi, YouTube, ni wachekeshaji.
Yes.
Mpunga upo bwana.
Tunamshukuru Mungu si hapa sasa hivi.
Ukimwona Kipotosho 2018 na sasa hivi mashallah tofauti.
Bwana we, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa wale wanawake wa Mbeya walikuwa wananipendea ni nini. Unakuja kugundua kumbe huruma ipo bwana.
Umewaacha au umeendelea nao? Umewaacha au ongea ukweli bwana.
Usikute ulivyokuja mjini hapa ume
Umewaacha au umewabwaga?
Na okay, wakati natoka Mbeya pia nilikuwa nimeachana nao. Sio kwamba wenyewe walikuwa wameingia miguu yote, na wao walikuwa wanatega tu aka kababa. Kwa hiyo tulikuwa tumejishikilia shikilia, sio kwamba ni mahusiano ambayo yana future kabisa.
Kwa baada ya kuja huku ndo ukawabwaga mazima.
Yeah. Yaani tangu natoka Mbeya nilikuwa tumeachana. Yeah, kwa hiyo
Kwa sababu ulijua utakutana na mabinti wa kibongo.
hapana.
Sasa
Niliachana nao nikiwa kule kule.
Alichagua kukwepa lawama mapema.
sawa, yani uliachana nao kwa sababu unakuja Bongo au sababu gani?
Ilikuwa tu ni maisha wao, asilimia kubwa wao walikuwa wananiacha mimi. Yani afu mimi mahusiano yangu ya Mbeya sio kwamba
Mbona unayacheka?
yalikuwa ni mahusiano ambayo yani nikikumbuka hakuna ambaye aliwahi kulia eti kwa sababu tumeachana. Yani ni kama hajapoteza kitu hivi.
Wote walimshukuru Mungu.
Kila mtu alikuwa anamshukuru Mungu, naona anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa siko disappointed kuachwa au kuachana na mtu. Kwa sababu nilikuwa nikijiona kwa kweli.
Kwa wengi ulikuwa unawaacha au wengi walikuwa wanakuacha?
Afu huwezi amini, mimi hakuna mahusiano ambayo nimemwambia mwanamke na kuacha au yeye akasema ananiacha. Yaani inatokea tu kila mtu anapoteza appetite ya kumuona mwenzie.
Automatically.
Mnajikuta tayari mmeshaachana hapo, maisha yanaendelea. Yaani hii ni haki ya Mungu. Yaani sijawahi. Nakumbuka kabisa ya, hakuna ambaye mimi imewahi kuwa official.
Hawakutafuti siku hizi?
Ni wawili naongea nao mpaka sasa hivi.
Na hamna mpango wa kurudiana.
Kwa sababu si wawili, ni kama watatu.
Hamna mpango wa kurudisha.
Sasa wengine walishaolewa, wengine yani afu wengi ni kama wana watoto, kwa hiyo yani wana watu wao ambao nahisi wanaficha nao.
Ila sio wewe. Ila hapo ushampata mwingine tayari.
Wapi Dar es Salaam? Dar es Salaam pagumu hapa.
Ugumu wake nini? Ugumu wake nini?
Na watu wako sijui niwekeje.
Sasa si star unaonekana kila sehemu, unajua kuna
Okay, sasa
Miwani ghali.
wale wengine wanakuja DM jamani, sio you know.
Imani eti miwani. Sawa bana. Okay, sisi tunajua moja ni changamoto ambayo tuko nayo ni kumpata mwanamke wa ukweli kabisa. Kwa sababu watu hawamfuati Francis, wanamfuata Kipotoshi.
Ni kweli.
Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwamba bwana huyu ndo mwenyewe.
Lakini na wewe kwa mfano umemwona Sara Kike hapa ukavutiwa, wewe kama wewe anaweza naye akasema kwamba sawa, labda naye kwa sababu kaniona kwenye kipaza, sio? Lakini huenda kweli unampenda.
Na mbona amekuangalia sana sana Kiki baada ya kumwekea mfano yeye?
Huenda ni kweli. Akashindwa kusema.
Okay. Yote yanawezekana. Alafu mimi sijui ni nini, ila mimi nina uwezo wa kutambua kabisa kwamba huyu anaweza kuwa mwanamke wangu.
Okay. Basi Mungu amekupa baraka. Moja ya hatua nzuri ama kubwa naweza kusema ambayo sanaa ya uchekeshaji imepiga ni kupata tuzo za kwanza za uchekeshaji. Hii ina maana gani kwenu kama wachekeshaji?
Hii ina maana kubwa nyingi. Okay, ya kwanza inakuja kutuheshimisha. Ya pili inakuja kama kutuverify hivi kwamba bwana hawa watu sasa ni official, lakini pia inakuja kutupa heshima. Kama hizi tuzo unaona kama ambavyo zimetangazwa kwa ukubwa, na sasa hivi unaambiwa mgeni rasmi atakuja kuwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hata wafanyabiashara wenyewe ni rahisi kukuamini au kuingia miguu yote kwamba bwana ichukue ile dili. Sio kama zamani vile utakuta tunatangaza tu ni maduka ya nguo. Kwa hiyo tunagombaniana kwenda huko wapi sijui koko huko kutangaza. Kwa hiyo inakuwa hii hapa inakuja kuheshimisha bwana Huyu hapa amewahi kushinda tuzo, alihudhuria rais, kwa hiyo ni rahisi hata kumpa kitu chako akakitangaza. Serikali inamtambua. Kwa hiyo yani wanakuja kutuheshimisha kwa kifupi.
Unahisi pia itaongeza ushindani wa kimaendeleo?
Yani vyote, maendeleo mpaka kazi, yani kila kitu, kwa sababu wewe ukipata tuzo hautakaa kinyonge tena, unajua mwakani tuzo zingine zipo.
Nimeangalia baadhi ya category, nilikuwa naangalia halafu nacheka. Sio kwa sababu nimezidharau, lakini kwa sababu najua kuna category mmewekwa washikaji kwa washikaji na wote mnaomba kura.
Yeah.
Ni ngumu au rahisi kiasi gani?
Sasa pale itabidi wewe usitumie sana hisia, tumia akili tu ya kawaida. Kwa mfano mimi kuna category ni moja sijui mbili niko na Eliudi. Ni mwanangu, tunashinda wote.
Kabisa. Na jana ulikuwa unamsubiri pale kwenye show.
Na kuna clip tumefanya tunaomba kula tuko wote wawili.
Yaani mnapigania tuzo moja.
Tuzo moja.
Category moja.
Kwa hiyo ni watu wanaweza kachukulia pengine mnaweza mkaa mnaomba kishikaji kwamba bwana ukishinda wewe tutagawana au nikishinda mimi tutagawana, lakini hamna. Unajua mtu akichukua tuzo hata thamani kwake inaongezeka.
Kabisa.
Ya, leo hii akija mtu akataka kufanya biashara na mchekeshaji atauliza pengine ni nani mkali. Watu wataangalia bwana huyu alichukua mpaka tuzo hivi, kwake namuongezea heshima. Kwa hiyo ni marafiki lakini tunashindana. Yaani hakuna sehemu ambayo mnaweza mkasema sisi ni kitu kimoja kama mnafanya kazi moja. Yaani hata hapa mnaweza mkawa mnashirikiana hivi kutangaza, lakini mnashindana. Yaani hiyo ni iko hivyo kwa sababu hakuna ambaye anakubali mwenzie, yani wewe ushindwe eti mwenzio aende juu. Kwa hiyo tunashindana. Yaani tupo kwenye ushindani lakini yani unaona pale watu baki wanaanza kusema jamaa wale wana umoja, lakini tuko kwenye vita ni kubwa.
Vita ni kubwa.
Kwa sababu hakuna ambaye anakubali awe chini ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni ushindani mkubwa sana. Watu wanaweza kuchukulia kawaida tunacheka, lakini
Huwa mnaongea nini wakati mnajipanga kwenda kuomba kura na kupanga clip? Kwa sababu nimetazama wengi wenu mnavyoomba, nimependa kwanza strategy yenu ambayo mnatumia, hamji tu ile, unajua si waandishi wa habari Sara, tunaenda pale naomba nipigie kura, lakini hao wanachekesha kwanza kiasi kwamba unaweza kuhisi hii kura nipige kweli au nisipige? Mnapanga zile strategy pamoja pia?
Hapana. Sasa hizo mbinu kila mtu anatumia za kwake namna ya kuweza kuua.
Mbinu za kivita.
Ni mbinu za kivita na ukizingatia tumezidiana followers. Kwa hiyo kila mtu ana kijiji chake na anajua namna ambavyo anadili na watu wake. Yeah.
Namba yako ngapi ya kukupigia kura?
Sasa jana ndo imefungwa rasmi namna ya kupiga kule. Kwa hiyo sina ambacho nitakipata chochote hata nikiongea. Hapa zimebaki ni dua tu za Mwenyezi Mungu na waganga.
Na waganga.
Yeah. Na waganga. Na mizimu ya kela huko, lakini eti kusema tena kuna chochote kitabadilika. Kama kuna kitu ambacho TCA wenyewe wameshakipanga huko, ndio hicho hicho uwezo kukibadili. Labda uibe kula.
Jana mmeonyeshwa muonekano wa tuzo. Una maoni gani?
Sijaiona kwa ukaribu sana kwa sababu mimi nilikuwa backstage. Maana nimeiona.
Lakini leo si umeona mitandao
Mimi siwezi kujaji tuzo kwa sababu hata yani sijui ikoje kwa sababu haijawahi kutokea yoyote ile.
muonekano wake.
Kwa hiyo hiyo ambayo tumeletewa inatosha. Yaani sisi hata wangetuletea kama mic hivi, maadamu ni tuzo tungeshukuru hiyo hiyo kwa sababu ndo za kwanza.
Okay. Kipotoshi, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao jana walisifiwa kwamba wamefanya show nzuri. Huwa unazingatia nini wakati unaandaa session yako ya kuchekesha?
Sasa hapo mimi hata sielewagi kwa nazingatia nini, lakini mimi sitaki sana kitu kiwe kigumu, yani mtu akifikirie kwenda kucheka. Mimi napenda kudili na vitu vyepesi vyepesi ambavyo unajua watu wana stress nyingi. Kama sio hela basi ni mahusiano, kama sio mahusiano basi si ni ndugu. Yaani viko vingi. Kwa hiyo mimi najaribu kuchukua maisha haya ambayo tunaishi ya kawaida haya ndio naanza kudili nayo.
Kwa nini ulichagua hiyo style? Ukiangalia wachekeshaji wengine, kwa mfano kama Joel Master, anavyochekesha na anavyoongea kawaida ni watu wawili tofauti. Lakini mimi ninavyokutazama wewe ni yule yule. Unavyoongea hapa na hata ukiwa stejini ni vile vile. Jana mimi nimeangalia ile show mpaka mwisho. Ulipopanda nilikuwa naangalia na mtu akasema, huyu jamaa ukimuona ndo hivi hivi, ukimuona live ndo hivi hivi, sijui alikuona wapi, lakini mimi nilikubaliana naye nikamwambia na mimi ndo kitu hicho hicho, nikimuona ukiongea naye hivyo hivyo na akipanda stejini ni hivyo hivyo, na bado watu wanacheka.
Okay, mi nadhani na sio ni mimi tu, ni pengine ni sisi kama watu wa Mbeya hivi tuna hiyo nature, sijui ni kakitu Mungu alitusaidia pengine kuwa sisi yani.
Hata Eliudi ni hivyo hivyo.
Sisi hatubadiliki sana. Eliud anavyoongea ni vile vile, mimi ninavyoongea Hivi hivi, yani sisi hatujachanganya, yani sio kwamba ni wajanja sana, yani kama tuna ushamba fulani hivi ambao watu sasa yani kama wanatucheka hivi.
Watu ndo wanaupenda.
Jamani, Eliud akivaa zile suti naona kama amependeza, watu wanamuonea huruma wanacheka. So jamani, sasa suti ya njano sasa hizo ndio inatusaidia. Kwa hiyo
Umewahi kupanda jukwaani kuchekesha na watu hawakucheka?
kuto kucheka moja kwa moja haijawahi, ila imewahi kutokea kwenda tofauti na matarajio yangu. Hiyo ni mara mbili. Moja ni kwa Cheka Tu, nyingine ni kwa Watu Baki.
Okay.
Yes.
Ilikuwaje na ulijisikiaje?
Ya Cheka Tu niliambiwa wakati naanza, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10 2000 na ngapi, 2010 na 2020 kama sikosei. Niliambiwa kwamba bana, hii safari ambayo umeingia huku, maana nilikuwa nishafanya show kama tatu nyuma, watu wamecheka sana. Bwana, umeona hii furaha uliyoipata hii, watu wanacheka kila show ambayo unapanda. Tegemea kuna siku hata kuja kucheka. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia ili mambo yakija kuchanganya au mambo yakija kutokea jukwani usijione kama yani kama umewakosea. Sio wewe mara ya kwanza, kila mtu anamtokeaga hiyo hali, sisi tunaita kufa stejini. Kwa hiyo mimi nilichukulia poa. Mimi moja ya kitu ambacho naweza kujisifia ni kwamba mimi kitu chochote kikitokea kwenye maisha yangu huwa silalamiki sana, kwa sababu siwezi kukirudisha. Yani sawa na sahani imepasuka, bakuli imepasuka ukaanza kulalamika, au mtoto ndo kapasuka ukaanza kumlalamikia. Hata ulalamike vipi haiwezi ikarudi kuitengeneza. Ndio kile sasa. Kwa watu Cheka Tu niliumia kidogo kama binadamu, Watu Baki pia niliumia kama tu binadamu kawaida tu ile. Watu hawakucheka sana. Ila sasa baadaye ndo naenda kupambana kwamba hapa nilifeli, hapo natengeneza, mambo yanaenda.
Kipotoshi, umetuambia kuhusiana na changamoto hususan comment. Umeshawahi kupata comment kutokana na clip ambayo umeitengeneza ama joke yako yoyote ambayo umeifanya jukwaani ikahusiana labda na maswala ya unyanyasaji, labda mtu akaona kama umemtukana ama ameghafirika?
Kumtukana hiyo mtu sikumbuki, ila moja ambayo ilipata comment nyingi sana, watu kuja na maoni tofauti. Nilikuwa naongelea kuhusu mambo ya Mungu wa mbinguni. Sasa Watanzania kwa kweli kijaribu tu kumgusa Mungu ni wakali sana, hata hawajui ulikuwa unalenga nini. Ya hiyo niliona mpaka watu, kuna mmoja ni mtu ana ushawishi mkubwa kabisa. Naona niliona kama amenishambulia pale, lakini ni kitu ambacho watu wengi hawaelewi kwamba hiki ambacho tunakifanya sisi tunajaribu kufikiria kwa upande mwingine wa pili. Kwa sababu sisi tunachekesha, lakini pia tunafundisha na kuelimisha vile vile na kuburudisha. Yani kuna kitu tunaongea hakina maana yote zaidi ya kukuburudisha tu. Kingine tutakuchekesha lakini utajifunza. Lakini kingine ndio hicho. Yani unasema huyu jamaa kafikiriaje? Kwa hiyo ilikuwepo hiyo moja hiyo ambayo naona comment zake zilikuwa nyingi na nilicheka sana, wengine mpaka wakawa wananiombea kama Mungu, yani kama ananisemelea kwa Mungu eti anihukumu mimi. Kwa hiyo hiyo ipo.
Ulichukua hatua gani? Uliomba radhi ama ulifanya?
Hapana, nirekodi video nyingine kujaribu kuwaelekeza. Unajua sina nili, lakini ni sisi sio Afrika au Watanzania wengi hawaijui sana dini. Yani wameichukulia juu juu tu hapo, lakini kiundani kabisa wengi hatuijui dini. Tunajua tu maandiko ya juu juu basi. Na wengi ambao haijui dini ni kwamba ukijaribu kuongea kitu chochote cha dini, ye anakuwa hana sababu yoyote ya kukuprove zaidi ya kukuashia moto tu. Yani bwana hapo umekosea, nimekosea kivipi? Yani yeye ana sababu ya kuambia wewe ukalizika zaidi ya kushambulia. Kwa hiyo mimi sikuomba msamaha kwa sababu nilikuwa sijamaanisha, ila huyo mtu mwingine nilikutana naye juzi nikajaribu kumuelekeza kwamba bwana ile ni comedy.
Mnapochekesha majukwani huwa mnaweka sera kwamba labda ukifika hapa chochote unachokisikia ama kukiona ni kuchekesha, haimaanishi kwamba labda tutamshambulia mtu ama usijisikie vibaya kwa joke yoyote ambayo utaisikia?
Hapana. Ni kama tu huku kwenye utangazaji au uandishi wa habari huku. Najua na nyinyi mna miiko yenu kwamba haya maneno haturuhusiwi kutumia au hatuwezi kufanya sijui interview na mtu aina gani.
Kabisa.
Kuna maeneo hatuwezi kuingia kama waandishi, mnajua. Lakini hauwezi ukafika hapa redioni ukaanza kabla sijaanza kipindi Sisi waandishi tuna miko yetu jamani. Ya, kitu cha kwanza uruhusiwi sijui kutaja hili.
Sisi hapa haipo, lakini tunajua, tumesoma shuleni, kila chombo cha habari kina sera, kina sheria. Kwa hiyo kila mtu anapokuja hapa stejini anakuwa akija hapa kwenye kipaza anakuwa anajua kwamba anaifuata ile miiko, na
Anaifuata ile miko.
Yes.
iko open pia, anaweza kwenda TCRA, mtu yoyote ambaye anasikiliza redio ama kuona TV akasoma akaiona. Iko hivyo pia kwani?
Hapana, ubaya au tofauti kidogo na nyinyi, sisi tunajua tujaandaliwa.
Mm.
Tofauti na nyinyi, nyinyi mmeenda shule.
Kabisa.
Sisi ni mtu ambaye umejiona au kama ni njaa tu ukasema bwana mimi nina kipaji ukaingia huko. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwa na nani, lakini tunapokuwa Yesu huwa tunafundishana kwamba bwana ukiwa stejini, kwa sababu ukishika mic wewe unakuwa ni mtu ambaye unaweza kaongea kitu chochote ambacho kibaya sana.
Mm.
Kwa hiyo haya maneno hutakiwi kuyatumia na nili stejini.
Mm. Mm.
Hiki hapo utakiwa kufanya hivi. Kwa uwezo ukasema unajua watu weusi ni wabaya sana. Sisi weusi kweli tunaanza kujisikia vibaya, yani kama wa kweli uwezo ukacheka tena.
Mm. Mm. Kabisa.
Au kataja unajua watu wafupi, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo yani kama ni kitu ambacho nakiongea basi cha utani, unahakikisha hata ambaye umemtania yani hataona sehemu ya nanili, yani ana enjoy. Kwa mfano mimi tena tunapenda sana kufanya hizo freestyle pengine za kutania mtu au watu, lakini unamtania mtu ambaye hata yeye mwenyewe au mtu mwingine asikia naona hii kawaida atacheka, basi maisha yanaendelea.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo hatuna hizo sera, lakini huwa tunafundishana tunapokuwa Yesu. Ndio maana huji kuona mtu ameongea neno lolote baya.
Kuna wanawake wachache kwenye hii tasnia ya uchekeshaji. Mna mpango gani kuhakikisha kwamba mnapata uwakilishi wa jinsia zote, kama sio kwa usawa, walau mkaribiana?
Kwa sisi hatuna mpango wowote kwa kweli. Nadhani hii ni gonjwa la taifa kwenye kila nyanja.
Mm. Mm.
Ninyi ni watu ambao mnakuwa nyuma sana, hatujajua tatizo ni nini.
Sasa hivi tunapiga hatua, tumeamka.
Tuko mbele saa hizi bwana.
Tunapiga hatua.
Safi wanawake sasa.
Jana leo haiko hivi.
Kabisa.
Naona hata humu ndani tuko mko wawili peke yenu.
Na tuna DJ pia anaitwa DJ Na, huwa anapiga pale.
Basi bwana, sasa hivi mmeamka sana
Kwa huenda ungekuja kesho ungejikuta uko mwanaume peke yako hapo.
peke yangu. Safi. Unajua wanawake ni kwenye tasnia yetu. Unajua sisi, yani sisi kazi ambayo tunaifanya kuzalilika na kuheshimika, yani kuna kamstari kembamba sana hapo. Kwa hiyo yani sisi kuonekana wewe ni dakika moja tu. Sasa wanawake asilimia kubwa hiyo aibu hawaitaki. Sisi ni wanaume.
Mm. Mm-hmm.
Sisi tuna uwezo wa kufanya shughuli nyingi sana ambazo nyinyi hamwezi kufanya, pengine ngumu zile au hata hizo. Ndio maana unaona huku wanaogopa sana. Wengine wanakuja wakipataka pengine mwanaume ana hela hela, naona jamani mimi ngoja nipumzike tu sana.
Mm.
Mwingine anakuja akifanya show mbili tatu vibaya, anakuwa disappointed, anaacha.
Mm.
Mwingine akipata kitu kingine cha kufanya anaacha stand up. Unajua stand up ni ngumu sana, sio tu wanawake, hata sisi wanaume.
Mm. Mm.
Yani stand up ni sehemu ambayo ukipata sehemu nyingine ya kuingiza hela kuliko ambayo unaipata kwenye stand up unaacha.
Yeah. Hata ukipata pesa zaidi sehemu nyingine unaacha comment.
Sasa hiyo unajua mimi binafsi siwezi, lakini asilimia kubwa wanaacha kwa sababu si kazi yetu ni ngumu sana, inahitaji yani utulivu wa akili kwa asilimia kubwa sana.
Mm.
Sisi tunahitaji yani kila sehemu uwepo. Unaona huku redioni huku itabidi ujue mambo ya redio, yani usikilize redio, uende mbuga za wanyama, uende baa, ujichanganye sijui watoto wa mtaani, watoto wa kishua, ujue mambo ya Ulaya yanayoendelea huko, sijui vita, ujue mambo ya ndoa, mambo ya shule, yani ni kila kitu itabidi uguseguse ili unapopata show yoyote ujue unaenda kudili na audience ya aina gani.
Mm.
Leo hii kwa mfano mtu ambaye pengine hajawahi kujua mambo ya redio, nyinyi mnaweza mkafanya pengine anniversary yenu hapa mkasema tumuite mchekeshaji aje atuchekeshe kama ofisi.
Mm.
Uwezo kaanza kuja hapo kasema unajua ndoa ni ngumu sana, kuna watu ambao nyinyi hamjaolewa hata muijui ndoa. Kwa hiyo ili uweze kudili vizuri na ninyi itabidi uzungumzie mambo ya ofisini pamoja na radio.
Kabisa.
Hiyo ndio utateka audience yako. Kwa unajua ukienda shule unabidi udili na mambo ya shuleni, ukienda kanisani unadili na mambo ya kanisa. Yaani kwa ni kazi ngumu sana, ndio maana mtu kuacha ni chap. Na wengi wamenanili wamepumzika yani.
Mm.
Unaona kabisa. Kwa hiyo hii safari yetu sisi Naamini tutakuja kubaki wachache sana huko mbeleni.
Sawa sawa. Nilitamani swali langu la mwisho liwe hilo, unaiona wapi sanaa ya uchekeshaji, lakini umeshasema kwamba huenda mtabaki wachache huko mbeleni, lakini najua unaamini kwamba itapiga hatua zaidi, sivyo?
Yes.
Selemani Betwela ametuandikia kwenye channel yetu ya YouTube, anasema kasri la Kikeke liko live na Kipotoshi. Kipotoshi ananifurahishaga sana. Eti anasema wewe huna uhakika wa kwenda mbinguni. Ni kweli?
Okay, hiyo ni moja ya jokes yangu sasa ambayo niliwahi kuifanya huko. Lakini kwa mimi sijui sana na nili Biblia yani kindani sana sijasoma. Lakini kwa dhambi ambazo nazijua jua kama kweli Mungu ataamua kukomaa nazo mimi ni ngumu sana kwenda mbinguni.
Ujioni kabisa.
Yeah, sijioni. Yani hiyo ni kutoka moyoni sasa.
I say Kipotoshi, asante sana. Sisi tunakutakia all the best kwenye tuzo za comedy ambazo zitafanyika.
Na tutakuombea hizo dhambi uziache.
Tunakuombea dhambi uziache, walau ujione huko mbinguni, lakini tunaamini tuzo utashinda. Vipengele vitatu upo, sivyo? Vipengele vitatu huwezi kukosa hata moja au mbili, sivyo?
Basi tunashukuru sana kwa maombi na utegemea taka 10,000 kwa kweli nikishinda.
Karibu tena Crown, hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.